Mambo vipi kaka?
Shwari, niambie kaka.
Shwari kabisa, Mwarabu mweusi.
Nipo Mwarabu.
Naona mapema sana umefika Taifa hapa. Confidence imekuwaje mpaka kufika mapema? Tunaona kati ya mashabiki ambao maarufu wewe umekuwa wa kwanza leo.
Ni kweli leo ni siku ya Jumapili, ni mapumziko, nimekaa zangu nyumbani, na shughuli zangu nimefanya, nimemaliza, nikasema ngoja nielekee uwanjani. Uwanjani ile mechi ya Simba na Yanga, kwa kifupi niliumia sana. Kwanza alitumiza refa, amekuja kutuchezesha na Azam, ujue tunatumia gharama kubwa. Kama naahidi, niliahidi kama ile mechi na Simba na Yanga, niliahidi kwamba Mgunda angeshinda ningempa 500,000, akitoa sare nitampa 300,000. Nikasema kila mchezaji akifunga nitampa 50,000. Hata ile mechi ya juzi nilisema kwamba nilimwahidi mshabiki wa Azam, nilimwambia game huyu ukishinda nitakupa 200,000. Kwa hiyo ndio ujue maumivu ninavyoumia. Kwa kifupi mpaka ile game natoka nilifungwa, niliumia sana mpaka na machozi yalinitoka. Jinsi gani ninavyoipenda Simba na jinsi gani viongozi wamesajili kikosi. Sema ni mapungufu tu hapa na pale, ndio maana imetokea. Na kitu kikubwa kinachotuumiza sisi ni marefu. Refa wote akichezesha Simba na Yanga, nani akichezesha Simba tunaumia. Angalia kama game la jana, mtu ameguswa nje kabisa, yani mpira ameukataa beki, refa anaitisha kati, ndio ujue jinsi gani wanavibebwa ndugu zetu Yanga. Kwa hiyo kwa kifupi sisi tumekuja leo, tumekuja tupo fiti na tunakuja kuchukua pointi 3. Leo tutashinda kuanzia kama goli 3 kuendelea.
Goli tatu kuendelea.
Yeah.
Confidence unaitoa wapi? Sasa hivi Mtibwa naye anakuja akiwa na confidence. Unajua timu ambapo anaona Simba amefunga, amedraw mechi ya nyuma, akaja akafungwa mechi inayofuata, naye atakuja na confidence ambayo inawezekana kama ameipata kwa sababu ameona Simba kwa hivi karibuni hajapata matokeo ya ushindi. Mechi inategemea kuwa ngumu sana. Unaona kuwa na confidence ipi?
Mimi Mtibwa anisumbui, labda kwao kule Manungu atanisumbua, lakini akisha kuja Taifa, mechi zote aliyokuja Taifa nimemfunga. Unajua sasa hivi bado kama siku chache itatimia miaka 10 hajanifunga. Kwa hiyo hapa mimi yule bado kibonde wangu. Na anakuja hapa kama nilivyokuambia mimi nashinda leo. Tena nitashinda goli nyingi tu leo.
Mashabiki wamekuwa wakimlaumu Matola tangu mechi iliyopita na Azam wamemlaumu sana Matola. Unadhani kweli kuna mapungufu yoyote kuwepo kwa Matola kwenye benchi la ufundi?
Mechi ya juzi ile nilizungumzia kipande. Nilisema kwamba Mgunda kakabidhiwa timu. Kama amekabidhiwa timu, yeye ndo mwenye maamuzi yote. Kwa hiyo yeye ni mwenye maamuzi, asisikilize watu. Ujue viongozi wamesajili, wametoa pesa zao. Kwa hiyo wewe kama Mgunda umekabidhiwa timu, unatakiwa upange kile kikosi kinachoeleweka. Sisi mashabiki tunaumia, ukipita huko mitaani tunaumia sana. Mmoja wapo kama mimi, napokea simu kila siku napigiwa, vipi Mwarabu mweusi, unajitapa, unafungwa, hauna kikosi, natukanwa sana. Hata ile mechi ya juzi narudi zangu nyumbani, ile nafika tu nimekutana na mashabiki wa Yanga wamenizomea sana. Mpaka leo hii natoka nyumbani na kuja huku uwanjani bado wananishambulia mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo kama mzee wangu Mgunda, naomba leo akipange kikosi kinachoeleweka, maisha yaendelee.
Hebu nipangie kikosi chako cha leo, nadhani kikiwa pale katika dimba basi Mtibwa hawezi kuchomoka, anashinda hizo goli ambazo wewe umesema sasa hivi.
Kama leo hii Moses Phiri asimame mbele na huku nyuma nahisi kama Shomari kama bado hajakaa sawa na Dogo Mwenda kama haipo sawa, naomba tu kwa mimi hapa nyuma angekaa Kennedy Juma pamoja na Inonga. Onyango angeenda namba 2, huko yupo Shabalala. Viungo Mdasru ya nani, kiungo Punda kama yupo basi naona na Kanuti wale ndo wanaelewana kwa mechi za sasa hivi hizi hapa. Naona tutafiti.
Okay, leo timu yako inaingia dimbani ikiwa na matumaini makubwa sana ya ushindi. Unaambia nini mashabiki wa Simba? Mpaka sasa hivi tumeona kwa uchache sana wameanza kujitokeza, japokuwa mechi ni saa 1 jioni. Kuna wengine ambao tayari wameshakata tamaa kutokana na matokeo ya mechi ya draw pamoja na mechi iliyopita na Azam kufungwa.
Mashabiki walio kwa nyumbani bado muda upo, wajiandae waje. Sisi Simba ni timu yetu, tumeipenda wenyewe. Kwa wasikate tamaa. Hiyo kupoteza ni mchezo mmoja, bado ligi bado ndefu sana na mechi bado nyingi sana bado. Kwa hiyo wasikate tamaa, tuje Kwa wingi tuje kuisupport timu yetu Simba, viongozi wapo na imani mambo yatawekwa sawa, basi tutaendelea.
Tukirudi katika ahadi yako leo, unaahidi nini? Kwa mara kadhaa ukituahidi, leo unaahidi nini leo, mechi ya leo?
Mechi yangu ya leo bado iko pale pale. Unajua Mgunda bado sijampatia pesa yake na nani Okra sijampa 50,000 yake. Niliongea naye akaniambia kwamba sababu alikuwa yuko busy na siku ya na Azam. Kwa hiyo akaniambia nisubiri, nilishaongea naye kwenye simu. Kwa hiyo sijawasiliana naye siku mbili hizi, na yeye leo mpira ukishaisha baadaye nitampigia simu sababu nitasafiri muda sio mrefu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.